Kesho tutamweka kumsha mwili wa mzee wetu, kiongozi wetu katika nyumba yake ya milele. Tuendelea kuomba kwamba Mungu atatusaidia na kila kitu kitakwenda sawa sawa. Jambo jingine ni kwamba tuendelee wale ambao watasafiri watakwenda kushiriki katika ibada ya kesho kule Nasa, basi wajiandikishe, watajiandikisha hapa na mabasi yatakuwepo asubuhi kuwapeleka watu kule kuhudhuria ibada ya mazishi. Nashukuru Mungu na aendelee kutubariki. Asanteni sana.
Amina. Hawa ni wazee wa kanisa. Kwa neno fupi sana, pia leo wako kwenye kugombea kumpata mbunge wetu wa pastoreti ya Makongoro, maana maanisha msinodia atakayetuwakilisha sasa katika mabaraza makubwa kabisa ya AICT. Kwa sekunde mbili mbili mkiwa mnaaga nani nini matarajio yako mzee wa kanisa kuelekea kwenye uchaguzi wa kanisa kuu?
Ni kweli mimi nimekuwa mjumbe wa Synod kwa kipindi ambacho kimepita miaka 4, na wanaokuchagua kuwakilisha ni Wakristo wenyewe. Tena Wakristo kulingana na katiba, wale ambao wana washiriki
Meza hapa.
meza ya Bwana.
Sawa.
Kwa hiyo wao ndio wanachagua, lakini mimi niko tayari kwa sababu ni kazi ya Bwana.
Ni kweli. Amina. Kabla hujaendelea, ukiwa mjumbe wa sinodi maliza muda wako, tuambie.